Hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Awali ya yote, tungependa kuomba radhi kuchelewa kuanza kwa taarifa yetu ya habari kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu.
Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Mkurugenzi mkuu, hivi karibuni ulinieleza kwamba kuna mtu ameingiza magari 194 bila kulipia kodi.
Ukwepaji wa kodi wa mkera Rais Magufuli abainisha serikali yapoteza mapato kwa njia hiyo.
Hii ni siku ya kihistoria, huu ni ushindi wa kihistoria na ni ushindi kwa kila mtu.
Sheria ya huduma ya habari bado kala moto, serikali yashindwa, lakini yatoa neno.
Sisi tunatoa haki hata kama ni askari polisi au hata kama ni mtumishi wa serikali.
DPP abainisha watuhumiwa wote wa kesi ya utoroshaji dhahabu watapatiwa haki yao.
Karibu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri, Lounge Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta UTV ndipo utuangalie. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli amebainisha mbinu mbalimbali zinazohusiana na vitendo vya rushwa pamoja na ukwepaji kodi kuwa miongoni mwa matatizo makubwa yanayoinyima serikali mapato yake na hivyo kuathiri shughuli za maendeleo na utoaji huduma kwa wananchi. Rais Magufuli amezitaja mbinu hizo za ulaji rushwa na ukwepaji kodi wakati alipopokea taarifa ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini TAKUKURU ya mwaka 2017-2018 katika hafla ya kumwapisha balozi mpya wa Tanzania nchini Cuba, Valentino Mlowola, Ikulu Dar es Salaam. Florian Kaijage anatuarifu zaidi.
Mimi Valentino Longino Mlowola naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Ni Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli akimwapisha balozi mteule nchini Cuba Valentino Mlowola, ambaye kabla ya uteuzi wake huu mpya alikuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Mara baada ya shughuli za kiapo kukamilika, mkurugenzi mkuu wa sasa wa TAKUKURU Kamishna Diwani Athumani akajitokeza na taarifa ya utendaji kazi ya taasisi hiyo.
Palipo na rushwa hakuna amani, palipo na rushwa hakuna haki, na palipo na rushwa hakuna maendeleo. Katika kipindi cha mwaka 2017-18 utekelezaji wa malengo ya msingi ya TAKUKURU ulifikiwa kwa wastani wa asilimia 81.4. Yapo maeneo ambayo utendaji wetu umekuwa na mafanikio zaidi. Kwa mfano, kuongezeka kwa kiasi cha fedha kilichookolewa, ambapo kwa mwaka 2017-2018 TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 70.3 ukilinganisha na kiasi cha shilingi bilioni 14.6 kilichookolewa mwaka 2016-2017.
Rais Magufuli ameipongeza TAKUKURU kwa namna inavyokabiliana na vitendo vyote vinavyohusiana na rushwa hapa nchini, huku akionya kuwa endapo havitadhibitiwa vitalisababishia taifa hasara ya mabilioni ya fedha ambayo ingetumika katika shughuli zenye tija kwa nchi.
Wapo baadhi ya wafanyabiashara ambapo wana EFD za kulipia za upande wa serikali, zingine zao pembeni. Kwa hiyo mapato yanayoingizwa serikalini si hayo ambayo wameyapata kweli, na hayo mpaka leo yanafanyika. Mkurugenzi mkuu, hivi karibuni ulinieleza kwamba kuna mtu ameingiza magari 194 bila kulipia kodi, na kama ni kodi alikwepa ni zaidi ya bilioni 9 point something.
Lakini huyo mtu anatetewa kweli,
Rais Magufuli pia akatumia fursa hiyo kuzungumzia suala la ndege ya ATCL iliyotakiwa kupakwa rangi baada ya kuhamishwa kutoka miongoni mwa ndege za serikali.
kwamba unajua kupaka hii lazima utoe rangi mara ngapi mara ngapi mara ngapi, na kuna matundu mle, kuna. Nikasema hapana, mimi sitaki ukaiparue ile rangi, rangi ile ni whitish. Nenda ukachore tu twiga, bendera ya lile mkongo ule wa blue upo, andika tu neno Air Tanzania. Nikanyamaza. Baadaye Jumapili moja nikaambiwa ndege inaondoka kesho asubuhi. Watakaoisindikiza hiyo ndege kwenda kufanyisiwa hizo shughuli wameshalipwa dola 28,000, na dola 28,000 ni milioni 60. Zimeshalipwa advance payment kule inakopelekwa ndege 60%, na zimeshalipwa, ambapo gharama nafikiri ni kama milioni 200. Na wasindikizaji wapo mpaka maea hostage. Mea mnahitaji maea nini? Sasa ndege inapelekwa garage, hawa wanasindikiza humu ndani kwenda kufanya nini? Ndio muelewe nchi hii ilivyo. Wanakwenda wanamhudumia nani kule, na inakwenda kupakwa rangi, na siku zimeshapangwa, zilikuwa nafikiri siku 15 au mwezi mmoja, something like that. Nao wameshalipiwa huko huko, wakakae wanaisubiri itakapokuwa inapakwa. Nikasema hii ndege ikiondoka, hao wote watakaokuwa wamehusika nao wanaondoka saa hiyo hiyo, itakapokuwa inapanda hivi na wao huku wanaondoka.
Mara baada ya hafla ya kumwapisha balozi mpya wa Tanzania nchini Cuba na kupokea taarifa ya utendaji ya TAKUKURU kwa mwaka 2017-2018, Rais Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kukagua maendeleo ya kazi ya upakaji wa rangi kwenye ndege ya Fokker 50 iliyokuwa ikitumiwa kubeba viongozi wa serikali, ambayo sasa imebadilishwa matumizi na itaanza kubeba abiria kwa safari za ndani ya nchi.
Na nane.
Ndio.
Na hawa wamepaka kwa shilingi ngapi?
Milioni 5 na tutawapa kama bonus 500,000 hivi tu.
Kama milioni 6, milioni 7, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ukitoa milioni 168 ukatoa 700,000, maana yake ni wameokoa milioni 161.
Milioni 7. 161 mheshimiwa.
Na gharama ya waliokuwa wamepeleka ilikuwa dola 28,000
28 ilikuwa ni kupeleka tu leo.
kupeleka ndege. Kwa hiyo ni milioni 60, si ndio?
Alafu na ndio mheshimiwa.
Jumlisha zingine
Milioni kama 40 zingine kwa ajili ya gharama.
za mafuta, ya gharama za mafuta na nini. Kwa hiyo milioni 60 ambazo uliwalipa wapelekaji, jumlisha milioni 40 zinakuwa milioni 100, jumlisha milioni 168.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. 100 mheshimiwa.
Kwa hiyo gharama nzima mpaka kurudi ilikuwa milioni 200, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
268. So umesema milioni 168 gharama ya kule South Africa. Halafu milioni 60 uliwalipa wa kusindikiza na mapilot na nini.
Ndio mheshimiwa. Ni milioni
Halafu milioni 40 ni gharama za kununua mafuta na kadhalika.
na kila kitu ya.
Kwa hiyo 40 jumlisha 60 zimefika 100, jumlisha gharama za kule milioni 168 zinafika milioni 268.
Ndio. Za kuwalipa kule. Ndio.
Na inawezekana pangekuwa na gharama zingine za kuirudi ambazo nazo ni milioni 40.
Ndio mheshimiwa. Zingine za kurudisha. Yes.
Kwa hiyo 268 jumlisha 40 zinakuwa 300 na ngapi?
Karibu 20.
300 karibu na 20, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ndege hii ambapo ingeenda kule na kurudi tungeachia milioni 320.
360.
Florian Kaijage, Azam News.
Mahakama Afrika Mashariki imeitaka serikali ya Tanzania ifanye marekebisho kwenye baadhi ya vifungu ama ifute sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo baada ya kujiridhisha na vielelezo mbalimbali vilivyotolewa kwenye kesi namba 2 ya mwaka 2017 iliyofunguliwa mahakamani hapo Januari 11 mwaka juzi. Waleta maombi kwenye shauri hilo walikuwa wakilalamikia baadhi ya vifungu vya sheria ya huduma ya habari nchini Tanzania vinakiuka kifungu cha 6D, 7 fasili ya pili na 8 fasili ya kwanza che vya mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baada ya wakili mwandamizi wa serikali Veritas Mlai aliyewakilisha serikali hakuwa tayari kuzungumza na kueleza hadi watakapopata muda wa kuipitia nakala ya hukumu yote. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Hili ni shauri namba 2 la mwaka 2017 lililofunguliwa mahakamani hapa na waleta maombi watatu: Baraza la Habari nchini Tanzania MCT, Kituo cha Haki za Binadamu HLRC pamoja na Mtandao wa Haki za Binadamu nchini Tanzania dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakipinga baadhi ya vipengele vilivyopo katika sheria ya huduma za habari ya Tanzania mwaka 2016. Na hii leo mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ama East African Court of Justice imewapa ushindi waleta maombi.
Shauri hilo lilikuwa likisikilizwa na jopo la majaji watano huku uamuzi wake ukisomwa na Jaji Justin Nyachae kwa muda wa takriban saa 1:30. Mawakili waleta maombi kwenye shauri hilo ni wanne wakiongozwa naye Fulgence Massawe wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Baada ya uamuzi huo, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania Kajubi Mukajanga anasema jambo hilo ni ushindi kwa pande zote mbili, kwa wanahabari na vile vile kwa serikali.
Haki ya waandishi wa habari kufanya kazi zao bila kuingiliwa isivyokuwa kihalali imethibitishwa leo na Mahakama ya Afrika Mashariki. Hii ni siku ya kihistoria, huu ni ushindi wa kihistoria na ni ushindi kwa kila mtu. Sisi tulikuja mahakamani hapa kwa sababu tulikuwa tunavutana. Sisi tunawaambia wenzetu hivi vitu sio vizuri, hivi vitu si sahihi. Wao wanasema ni sahihi na tutaendelea, na wakaendelea kweli, wakafungia magazeti, wakaendelea kufanya vitu kama hivyo.
Sasa Tanzania ni sehemu ya mkataba na imeridhia mkataba, na mahakama hii ina mamlaka ya kusikiza mashauri pale tunapoona yanakiuka mkataba, na pia mahakama hii maamuzi yake yanaifunga nchi mwanachama wa mkataba. Kwa hiyo nchi kama Tanzania ina jukumu la kutekeleza haya maamuzi.
Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliundwa chini ya kifungu cha 9 cha mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 2001, na lengo lake ni kuhakikisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinatekeleza utawala bora pamoja na haki za binadamu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kufuatia hukumu hiyo iliyotolewa Arusha, tayari serikali kupitia waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas wamezungumza na wanahabari wakiwa Dodoma kueleza hatua zitakazochukuliwa baada ya hukumu hiyo.
Ni kitu cha kawaida sana katika sheria, ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sisi haijatushtua na hayo maneno ya kubwaga na nini ni maneno ambayo natumia kwenye mieleka ambayo wala haifanani kabisa na kitu chopo mbele yetu. Napenda nitumie nafasi hii vile kuwakumbusha Watanzania kwamba hata wakishindwa wenzetu kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, sisi ni moja ya nchi chache barani Afrika, nchi 9 tu ambazo zimekubali kama mwananchi anaona kama ameonewa na vyombo vya dola, anaweza kwenda kwenye mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, nao iko Arusha. Kwa hiyo sisi tumewapatia wananchi wetu fursa, uhuru mpana sana wa kuweza kwenda kutafuta haki wakiona haki haitoshelezi katika mahakama za ndani, mahakama ya Afrika Mashariki, wanakwenda mahakama ya Afrika. Sisi kati ya nchi 9, na sio nchi 9 tu, sisi ni moja ya nchi chache za mwanzo, tulikuwa wanne huko mwanzoni kusema tunaruhusu wananchi wetu wanaweza kwenda kwenye mahakama yote. Kwa hiyo tunaiangalia huo uamuzi wa mahakama na tutakata rufani.
Sisi kama serikali Kwanza hatujastushwa na uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki kwa sababu ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuheshimu haki za binadamu, uhuru wa watu, tuliridhia itifaki ya Afrika Mashariki ambayo inawapa wananchi fursa ya kwenda kufungua kesi kwenye hiyo Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumeupokea uamuzi huu kama sehemu ya utekelezaji wa haki za binadamu za Watanzania, lakini kama serikali pia tuna haki zetu, na ameeleza Mheshimiwa Waziri kwamba tunatafakari namna bora ya kukata rufaa kwa sababu tunaamini vipo vipengele ambavyo mahakama haikujielekeza vyema kwenye msingi na muradi wa ile sheria ya huduma za habari ambayo sisi tunaamini imezingatia majukumu yetu. Sisi ni wanachama wa jumuiya ya kimataifa, tumeridhia mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia wa mwaka 66, ni mkataba wa dunia, lakini sisi pia tumeridhia mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu.
Dr. Hassan Abbas, msemaji mkuu wa serikali. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema wahusika wote kwenye kesi ya utoroshaji wa dhahabu watapata haki yao stahiki, kauli iliyokuja siku moja tu baada ya wafanyabiashara wanne waliokutwa na hatia ya kuhusika kuhukumiwa, huku askari wanane wanaotuhumiwa wakikana mashtaka. Innocent Alois anaeleza zaidi.
Siku moja iliyopita katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, baada ya kupewa hadhi ya muda ya kuwa mahakama ya hujumu uchumi, wafanyabiashara wanne wa utoroshaji wa dhahabu kwa pamoja wanahukumiwa kifungo cha miaka 15 jela au kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 529. Mkurugenzi wa mashtaka Biswalo Mganga anajitokeza mbele ya wanahabari kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu hukumu hiyo, lakini hasa mashtaka yaliyojumuisha pamoja watuhumiwa waliohukumiwa na wanaoendelea na kesi.
Vielelezo vilivyotolewa si kwamba ni kwa ajili ya washtakiwa hawa peke yao, ni washtakiwa wote kwa sababu walikuwa ni kesi moja. Ndio maana sisi tumesema sisi tunatoa haki, hata kama ni askari polisi au hata kama ni mtumishi wa serikali ambaye anatenda uhalifu, tutamshughulikia kama tunavyoshughulikia mtu mwingine yote yule.
Aidha, kufuatia kesi hiyo kuhusishwa na utumishi wa umma, Biswalo anakuwa na neno kwa waliopo makazini.
Na nitoe wito tena kwa watumishi wote wa serikali wasikubali kurubunika na fedha au na ahadi aina yoyote ile zinazotolewa na wafanyabiashara au watu wengine wowote wale kwa lengo la kuwafanya wakiuke maadili ya viapo vyao.
Katika kesi hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Roda Ngimilanga aliyepewa meno ya kusikiliza kesi hiyo aliwatia hatiani watuhumiwa wanne ambao ni Sajidi Abdalla, Kisabo Nkinda, Emmanuel Kija na Hassan Sadiki, wafanyabiashara wa madini, baada ya kukiri makosa 9 yaliyowakabili na kuamuriwa kwa pamoja kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 529 au kwenda jela miaka 15. Sanjari na hilo, mahakama iliagiza kutaifishwa kwa mali walizokamatwa nazo zikiwepo dhahabu kilogramu 319, fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 305, magari mawili, vito kilogramu 9 na mashine ya kupimia ubora wa madini. Katika shauri hilo, washtakiwa 8 waliokuwa askari polisi wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa operesheni Maurice Okinda walikana mashtaka na kesi yao inatarajiwa kuendelea tena Aprili 10 mwaka huu. Watuhumiwa wote 12 walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Januari 11 mwaka huu wakikabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi baada ya kukamatwa wakidaiwa kushiriki mpango wa kutorosha dhahabu zaidi ya kilogramu 319 zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 27. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Bado uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles hapo baadaye. Mamlaka za mawasiliano kutoka SADC wajadili mafanikio na vikwazo vinavyopitiwa. Mkoa wa Tabora wakabiliwa na uhaba wa mashine za kupimia kifua kikuu sugu.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Mamlaka za mawasiliano za nchi za maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC zimekutana kujadili changamoto na mafanikio ya kuendelea kukabiliana na udhibiti usalama wa mawasiliano kupitia sera ya pamoja na kuangalia namna ya kuweka tozo rafiki kwa matumizi ya wananchi. Mkutano mkuu wa mwaka wa mamlaka hizo umefunguliwa Dar es Salaam na naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye, na kuweka bayana kuwa nchi za SADC zimekuwa zikisaidiana kukabiliana na udhibiti wa changamoto za mawasiliano. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Ni mkutano mkuu wa mamlaka za mawasiliano kwa nchi za maendeleo ya kusini SADC umefunguliwa na kuwakutanisha wataalamu mbalimbali wa mawasiliano kubadilishana uzoefu, lakini pia kutafuta ufumbuzi wa changamoto za udhibiti wa mawasiliano. Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Nditiye ndiye aliyefungua mkutano huo kwa kuwataka wataalamu wa mawasiliano kujadili kwa kina masuala yanayogusa jamii zaidi kuweka udhibiti.
Kupitia sera na miongozo mbalimbali ya hii CRASA katika kuhakikisha kwamba upande wote wa SADC, wa nchi zetu za SADC, unakuwa na mahusiano mazuri ya mawasiliano, kudhibiti na kuyaendeleza katika kufanya wananchi wapate mawasiliano yaliyo bora lakini yaliyo salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na katibu mkuu wa mamlaka za mawasiliano kutoka nchi za SADC anaweka bayana kuendelea kwa udhibiti wa mawasiliano kwa mashirikiano ya nchi hizo.
Unapokuwa na miundombinu ya mawasiliano, swala haliishii tu kwamba umeweka miundombinu ile, inaenda sasa kwa watumiaji na miundombinu yenyewe iko salama kiasi gani. Ninajua kabisa si rahisi kuwa na kanuni moja kwa region nzima, lakini kunakuwa na ile framework kwamba angalau mnakuwa na mwongozo wa namna gani kanuni ziwe. Sasa mambo mengine yanabaki ni specific kwa nchi yenyewe kulingana na mahitaji yake na watu wake.
There is a lot of advancement in terms of communication in the rural, and in the left the rural is falling behind.
Kuna kupiga hatua kubwa sana kwenye mawasiliano vijijini.
So we are trying to bridge that gap.
Ni mjini na kuacha vijijini kuna baki nyuma.
And even within the region, there are countries which are well advanced in communication, and there are those that are behind.
Kwa hiyo ni muda wa kuvunja hilo daraja. Na hata ndani ya kanda kuna nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana kwenye mawasiliano na nyingine zimeachwa nyuma kimawasiliano.
So the idea is to work together so that we pull each other up and we make sure also that we are facing the same direction.
Wazo ni kufanya kazi pamoja ili kuziinua juu nchi pamoja na kuhakikisha tunaelekea mwelekeo mmoja.
Because as a region, if one country is facing there, one is facing there, and one there and there. If we say let's go forward, we want to make sure that as CRASA we are facing the same direction.
Ni mkutano wa siku tatu uliowaleta pamoja wataalamu wa mawasiliano kuweza kupitia sera, kubadilishana uzoefu na kuweka mpango madhubuti wa kudhibiti mawasiliano kuwa salama kwa nchi za SADC. Temaloge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mkoa wa Tabora unahitaji wastani wa vituo 80 vyenye mashine za kupima vinasaba vya kifua kikuu, kitu kitakachosaidia kwenye mkakati wa kugundua wagonjwa wenye kifua kikuu sugu, kutokana na mkoa huo kuwa nyuma kwenye suala hilo. Juma Kapipi anafafanua zaidi.
Takwimu za kitaifa za hivi karibuni, kila watu wapatao 100,000, watu 269 wanaugua kifua kikuu nchini Tanzania. Mkoa wa Tabora kwa ujumla wake unakadiriwa kuwa na wagonjwa 7,000 kulingana na ongezeko la idadi ya watu, ambapo watu wapatao 12 tayari wamethibitishwa kuwa na kifua kikuu sugu. Kwa sasa mkoa wa Tabora una jumla ya vituo vya kupimia kifua kikuu vipatavyo 52, huku mashine za GeneXpert za kupimia vinasaba vya kifua kikuu sugu zipo 10 tu, na hivyo kushindwa kugundua wagonjwa walio wengi zaidi, kama anavyoeleza mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa Tabora.
Vituo 42 ni vituo ambavyo vinaweza kuchunguza vimelea vya kifua kikuu kwa kutumia hadubini, ambao ndo ni njia ambao sio rafiki sana au tunasema sio sensitive sana kuweza kugundua vimelea vile ukilinganisha na kutumia mashine ya kupimia vinasaba.
Hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete yenyewe ina mashine moja tu ya GeneXpert. Je, nini athari za kukosekana kwa vituo vya kupimia vinasaba vya kifua kikuu?
Kwa mfano tulivyo sasa, akiwa na dalili alafu kituo kiko kilomita 25 mpaka 30, kuweza kufikia kile kituo inakuwa ni shida kidogo ukilinganisha na hali za uchumi ambazo tunazo. Hivyo basi inatufanya sisi tuanze kufikiria malengo ya kuweza kumsogezea yule huduma karibu yake, ili kumfanya hata kama anapojihisi Ana dalili za kifua kikuu anataka kwenda kuchunguza aweze kupata huduma hiyo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo uhitaji wa vituo angalau 80 inaweza ikaongeza ugunduzi wa kifua kikuu, lakini wananchi wakaweza kupata huduma ile kwa karibu zaidi.
Wadau mbalimbali wa afya wamekuwa wakiungana na serikali katika kukabiliana na magonjwa ya kifua kikuu na ukoma. Shirika lisilo la kiserikali la EGPAF ni moja kati ya wadau hao kupitia mradi wao wa USAID Boresha Afya.
Pale ambapo wizara itaweka, sisi tutaangalia sehemu nyingine ambako kuna uhitaji wa kuongeza mashine za GeneXpert kwa ajili ya kuongeza utambuzi wa wagonjwa wa kifua kikuu.
Uibuaji wa kifua kikuu kwa mkoa wa Tabora umeongezeka kutoka wagonjwa wapatao 1751 kwa mwaka 2014 hadi kufikia wagonjwa 2369 kwa mwaka 2018. Kati ya wagonjwa hao walioibuliwa, asilimia 13.48 ni watoto wadogo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Waandaji wa ubora wa machapisho yenye ulinzi wa juu zaidi duniani, yani EMEA, wamemtangaza washindi wa mwaka 2019 ambapo miongoni mwao ni Tanzania, ambapo kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji imeshinda kwa kutoa chapisho la hati ya kusafiria ya e-passport yenye ubora na ulinzi wa hali ya juu kwa mwaka huu. Tuzo zingine zilizotolewa ni pamoja na kitambulisho cha utaifa cha Estonia ambao wao walishika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na Ujerumani ambapo wao wametengeneza visa ambayo itatumika kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Hafla ya utoaji wa tuzo hizo zimefanyika Machi 26 mwaka huu huko Malta. Na basi kufahamu namna ambavyo idara ya uhamiaji imepokea tuzo hii ambayo ilikabidhiwa kwa kamishna wa uhamiaji, passport na uraia Gerard Kihinga, tumemwalika pale Mtanda. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza hongereni sana.
Asante sana, nashukuru.
Mlifahamu kwamba kuna hizi tuzo na basi mkaona kuna umuhimu wa kushiriki?
Ni kwamba ni hili shirika ambayo ni Rino Reconnaissance ambaye iliweza kuandaa tuzo hizo na sisi tukawa tumeshirikishwa. Kwa hiyo ndio maana kamishna wetu yuko kule kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha idara ya uhamiaji kwa ajili ya kuweza kupokea tuzo hizo.
Kuna umuhimu gani wa kupokea tuzo ya ubora wa kiwango hiki cha hali ya juu sana kwa idara ya uhamiaji, lakini pia kwa taifa la Tanzania kwenye macho ya huko nje wanaotuangalia?
Niseme tu kwamba ni heshima kubwa kwa nchi yetu kuweza kupata tuzo hii ambayo ya kimataifa kama wanavyosema kwamba ni swala zima la ubora wa pasipoti yetu, lakini si ubora tu katika swala zima la usalama wa pasipoti yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetupa faraja kubwa kama nchi, lakini kama idara ya uhamiaji.
Wakati ambapo mnashirikishwa kushiriki katika huu mchakato mzima, taifa gani hasa mlikuwa mkilihofia kwamba inawezekana hati yao ya kusafiria ikawa na ubora na ulinzi wa hali ya juu kuliko ya Tanzania, pengine wao wangeweza kushinda?
Kwa sababu sisi tumeshindanishwa katika ukanda wa Ulaya lakini Middle East pamoja na Afrika. Kwa hiyo labda tulikuwa tuna wazo kwamba labda kama nchi za Ulaya ingeweza kutupiku, lakini hali ni tofauti kwamba pasipoti yetu ni bora katika ukanda huo Ulaya, Middle East pamoja na Afrika, kwamba ndio pasipoti namba moja kwa ubora, lakini kwa usalama zaidi kwa pasipoti yetu.
Unadhani vitu gani tofauti vilivyopo kwenye pasipoti ya Tanzania ya hivi sasa ambavyo vimewapa nyinyi ushindi tofauti na mataifa mengine kama hivyo ambavyo ulikuwa mkiyahofia mataifa ya Ulaya?
Kilichotupa ushindi ni usanifu wa pasipoti yenyewe, kwamba alama zile za kiusalama ambapo ziko ndani ya pasipoti yetu, kwamba imezingatia zaidi utamaduni wa Kitanzania, historia ya nchi, lakini imesheheni rasilimali za nchi ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ndani ukiangalia pasipoti yetu utaweza kuona pale kuna alama za kihistoria, kuna jengo la ajabu ambalo liko kwa upande wa Zanzibar, lakini tuna wanyama wale the big five ambao wanaelezea rasilimali zetu, hasa wanyama pori ambao tuko nao, ambayo ni vivutio vya watalii ambavyo Tanzania tumeweza kubahatika kuwa navyo.
Mnatumiaje hii fursa ya ushindi wa hati ya kusafiria?
Ni fursa kwetu kwamba tumeweza kujitangaza kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia Watalii wengi zaidi, kama tunavyosema kwamba ni eneo ambalo tunaweza kutangaza na utambulisho wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo imetuweka katika sura ya dunia kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaweza kutumia pasipoti yenye teknolojia ya hali ya juu.
Asante sana na karibu tena na hongereni tena.
Asante sana, shukuru.
Naam, tulikuwa naye hapa Ali Mtanda tukizungumza naye kuhusiana na ushindi ambao wameupata kupitia hati ya kusafiria ya nchini Tanzania. Yeye ni msemaji wa idara ya uhamiaji. Moja kwa moja tuende kwenye utabiri wa hali ya hewa na yupo hapa Mbogo.
Shukran sana Ivona, umenitambulisha kwa jina moja la Mbogo, lakini majina kamili ni Rajab Mbogo. Na tuanze kuangalia nini matarajio yetu kwa usiku wa leo katika maeneo mbalimbali ambapo tunatarajia kuwa na mvua katika maeneo mengi, huku tukitarajia mvua nyepesi katika jiji la Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, pia na katika eneo la Babati, na hali ya mvua nyepesi pia inatarajiwa katika maeneo mengi ya ukanda wa Ziwa Victoria. Pia vile vile tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika mkoa wa Iringa, huku maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu isipokuwa tu Lindi pamoja na Mtwara na penyewe tunatarajia mvua nyepesi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Yapo baadhi ya maeneo ambayo yanatarajia kuwa na vipindi vya mvua kubwa, na maeneo hayo ni pamoja na mkoa wa Lindi, Mtwara pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, pia vile vile na katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini kwa masaa 24 kuanzia sasa. Na katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kesho kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika jiji la Dar es Salaam, huku maeneo mengine yakitarajiwa kuwa na mvua, hali ya mawingu na vipindi vya jua. Kilimanjaro pamoja na Arusha na mkoa wa Manyara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku vipindi virefu vya jua vikitawala katika eneo hili, ilhali katika mikoa inayozunguka ziwa Victoria au unaweza kusema mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika eneo hili yote kwa ujumla, huku kiwango cha juu kikifika nyuzi joto 33 cha joto katika mkoa wa Shinyanga. Hali haitofautiani sana na kule katika mikoa ya magharibi ambapo tunaizungumzia Kigoma hapa, Tabora pamoja na eneo la Sumbawanga. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua vile vile vikitarajiwa katika baadhi ya maeneo. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua, huku Morogoro ukitarajiwa kuwa na ngurumo za radi, ilhali Dodoma na Singida kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua vikitarajiwa kwa baadhi ya maeneo ya mkoa huo. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi vile vile, na kama tunavyofahamu sasa mvua zimeanza, zile mvua za msimu zimeanza. Kwa hiyo maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kupata mvua, huku mvua hizi zikiwa zimeambatana na ngurumo za radi kwa baadhi tu ya maeneo ikiwemo Songea. Lindi pamoja na Mtwara, au unaweza kusema pwani ya kusini, eneo hili linatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi vile vile, huku kukiwa na kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 32, huku kiwango cha chini kikishuka hadi nyuzi joto 12. Hali hii ni ya ubaridi sana, hivyo wakazi wa maeneo hayo waweze kuchukua hatua stahiki za kujiepusha na madhara yanaweza kusababishwa na baridi hii, kutokana na kwamba maeneo haya ni yenye hali ya joto kwa muda mrefu. Asante sana na nikutakia usiku mwema, endelea kuangalia Azam News.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa 34 akiwemo mama na mtoto wake mwenye umri wa miaka 15 wanaotuhumiwa kujihusisha na matukio ya usafirishaji wa bangi, wahamiaji haramu, uporaji kwa kutumia pikipiki pamoja na kukutwa na jino moja la tembo. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Wilbrod Mutafungwa, ametoa taarifa hiyo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Kwa kipindi cha wiki tatu tumefanya misako mbalimbali ya wahalifu sugu ambao wamekuwa wakisumbua manispaa ya Morogoro kwa vitendo vya wizi kutoka maungoni, Uporaji kwa kutumia pikipiki, uuzaji na usafirishaji wa bangi, baadhi ya vijana wanacheza kamari na wengine wanasafirisha wahamiaji haramu. Tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 34 kwa matukio mbalimbali. Tumeweza kukamata pia bangi kilogramu 203 pamoja na pikipiki 6 zinazotumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Tulipata taarifa kwamba wako wakina mama wawili ambao wanafanya kazi ya kusafirisha bangi, na tukapata taarifa kwamba bangi hiyo sasa wamekuwa na tabia ya kuisafirisha kwa staili ya kuweka kwenye mabegi kama abiria wa kawaida. Tunadhani wanafanya hivyo kuweka kwenye mabegi kama abiria wa kawaida baada ya misako kuwa mikali. Kwa hiyo wanafanya hivyo kwa namna ya kuwakwepa askari. Lakini baada ya kupata taarifa hizo tuliweza kuwakamata, na tulivyowapekua tuliwakuta na bangi yenye uzito wa kilogramu 30.
Ni Wilbrod Mutafungwa, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeshindwa kuendelea na hatua ya ushahidi katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Mahakama hiyo imeshindwa kuendelea na shauri hilo kutokana na mshtakiwa wa 9 ambaye ni mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya kushindwa kufika mahakamani hapo kutokana na matatizo ya afya. Upendo Michael anaeleza.
Upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili watatu wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili watatu chini ya Peter Kibatala. Awali wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi ameiambia mahakama mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, shauri hilo limekuja kwa ajili ya hatua ya ushahidi, ambapo wao tayari wana mashahidi wawili lakini wameshindwa kuendelea kutokana na kutokuwepo kwa mshtakiwa huyo. Kufuatia hali hiyo, Hakimu Simba akamtaka mdhamini wa Esther Bulaya kuiambia mahakama sababu za mshtakiwa huyo kushindwa kufika mahakamani hapo. Ndeshukurwa Tungarazwa ni mdhamini wa Esther Bulaya ambaye amedai kuwa Machi 22 mshtakiwa alilazwa katika hospitali ya Aga Khan na kufanyiwa upasuaji wa matatizo yanayomsumbua Machi 23 ya mwaka huu, huku akiruhusiwa kurudi nyumbani Machi 26, ambapo hadi sasa hajapata nguvu za kuweza kutembea vizuri. Baada ya mdhamini kuieleza mahakama sababu hizo, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala akadai kuwa licha ya mshtakiwa kuto kufika mahakamani hapo, ametoa ruhusa ya kesi kuendelea bila yeye kuwepo, jambo ambalo wakili wa serikali mkuu Nchimbi amepinga na kudai kuwa ni kinyume na sheria kusoma ushahidi bila mshtakiwa kuwepo, huku akiitaka kauli ya mshtakiwa huyo kukubali kwa njia ya maandishi. Hata hivyo, baada ya pande zote mbili kukubaliana, wakaiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kuendelea na hatua hiyo, ambapo hakimu Simba amepanga shauri hilo kuendelea mfululizo Aprili 16 na 17 mwaka huu. Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe na Bulaya, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nako katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe amefika kusikiliza mwenendo wa kesi yake dhidi ya Cyprian Musiba. Akizungumza na waandishi wa habari, wakili wa Membe Jonathan Mdeme amesema shauri hilo namba 220 la mwaka 2018 limeitishwa mbele ya Jaji Elinaza Luvunda, ambapo mpaka sasa hawajapokea majibu ya Musiba na wenzake kuhusu madai yanayowakabili. Hata hivyo, amesema mawakili wa Musiba wameiomba mahakama hiyo iwape muda wa kujibu madai hayo, ambapo Jaji Luvanda amewakubalia na akaahirisha kesi hiyo hadi Mei 17 mwaka huu.
17 mwezi wa 5 maombi hayo yatasikilizwa mbele ya Jaji Luvanda, na vile vile kesi namba 220 au shauri namba 220 dhidi ya Mheshimiwa Membe, dhidi ya Musiba na wenzake, nayo itatajwa siku hiyo.
Ni Jonathan Mdeme huyo, wakili wa Membe. Tunamaliza namna hii leo. Kama kawaida ya Rais Dr. John Magufuli haachi kutoa neno kwa wateule wake kuwataka watekeleze majukumu yao. Akikuteua tu haraka nenda kwenye kituo chako cha kazi. Okay?
Mteua balozi wa Zambia, sifahamu kama ameshaondoka. Penyewe ni Zanzibar, ni Zambia tu hapa. Kila siku namuona mara yuko kwenye makamu wa rais, mara yuko kwa waziri mkuu, mara yuko Zanzibar. Sasa nimeshakuteua bado nazunguka tu huko. Kila siku hata anaaga. Kwani hayajui ya Tanzania? Nimeshasema mimi nikishakuteua wala uhitaji kuja kuniaga. Nenda tu kwenye kituo chako. Sasa huyo wa Zambia sijui bado amebakiza nani, ataenda kwa mikuu wa mikoa akawaage. Siku atakapomaliza kuwaaga atakuta ubalozi hana. Yeye aendelee kuaga tu.
Upo Ivona. Rais akikuteua nenda kwenye kituo chako cha kazi haraka sana.
Nipo.
Na basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mkurugenzi mkuu, hivi karibuni ulinieleza kwamba kuna mtu ameigiza magari 194 bila kulipia kodi.
Ukwepaji wa kodi wa mkera Rais Magufuli abainisha serikali yapoteza mapato kwa njia hiyo.
Hii ni siku ya kihistoria, huu ni ushindi wa kihistoria na ni ushindi kwa kila mtu.
Sheria ya huduma ya habari bado kaa la moto. Serikali yashindwa lakini yatoa neno.
Sisi tunatoa haki hata kama ni askari polisi au hata kama ni mtumishi wa serikali.
DPP abainisha watuhumiwa wote wa kesi ya utoroshaji dhahabu watapatiwa haki yao. Naam, kwa leo basi ndio hatuna la ziada katika taarifa yetu ya habari Azam News. Tunakushukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo, na kwa taarifa nyingine ya habari basi usikose kujiunga nasi kesho saa 2 kamili Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muda mfupi ujao basi tutakuwa na mshike mshike viwanjani, na usisahau saa 4 kamili ni Sultani. Alamsiki.